Za leo, habari za Dodoma.
Bwana, safi sana, tuko poa.
Msanii, vichekesho na comedy kwa ujumla wake vile ambavyo tunaweza tukazungumza. Nini hasa ambacho kimekuvuta kuwa Chama cha Mapinduzi?
Mimi naona ni kwanza ni kuamua wewe mwenye mtu muhusika kuamua unaenda sehemu gani sahihi. Kama tunapambaniwa katika vitu ambavyo ni vya msingi na ni vitu ambavyo vya kutukuza, why tusiwe huku sehemu ambayo ni sahihi? Kwa pia na tunajifunza hata kuwa mimi ni miongoni mwa watu ambao hii ndio kwa mara ya kwanza nafika hapa, kwa hiyo nimejivunia na nimefurahi pia. Yes.
Wana CCM mwenyewe waweza kuzungumza vipi namna ambavyo wamekupokea kwa jinsi ambavyo umezungumza kwa ni mara ya kwanza kufika kwenye mikutano hii?
Kwanza tulivyotreatiwa ni vizuri kwa sababu tumetreatiwa kama watoto kweli wa mama. Tumefika sehemu ya kulala imekuwa ni nzuri, vyakula, usafiri. Yani nimefeel kuwa hapa nimeona yes kweli nimetreatiwa kama mtoto wa Kitanzania.
Umezungumza kwamba ni mara ya kwanza kuwa hapa. Ndo mwanachama pia wa Chama cha Mapinduzi mchanga, ama ulikuwa mwanachama tokea zamani lakini ulikuwa upati fursa ya kuhudhuria vikao vikubwa kama hivi?
Yes, of course. Naona sasa ni muda sahihi kwa sababu kila kitu pia kina wakati. Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi sawa wa mimi kuanza kuhudhuria kama hivi. Yeah.
Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kuhitimisha miaka yake minne na kugombea tena kwa mara nyingine ya pili. Yapi mazuri ambayo aweza kuyasema haswa kwenye tasnia hii ya filamu, uchekeshaji na kadhalika?
Vitu vingi lakini naweza nikagusia kwanza kuthaminika. Sasa hivi tumethaminiwa, vitu vyetu vimefunguka. Zamani ilikuwa hata kupata vibali vya kuweza kushoot ilikuwa ni kazi, lakini mama ameweza kurahisisha. Kwa hiyo hiyo tunajivunia pia, lakini pia kukuza uchumi wetu sisi wa kiindustry kwa sababu kuna wasanii washatoka hapa kwenda kujifunza Korea nafikiri. Kwa hiyo ni advantage ambayo ilikuwa sio kawaida, yani ilikuwa sio kawaida sisi kuyaona au kuyapata. Lakini kwa mama tumeyapata, hivyo ni vichache ambavyo sisi tunajivunia. Yes.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Thank you so much bro.
Asante.